Bwana Yesu asifiwe. Natumai unaenda vizuri. Namshukuru Mungu kwa wakati huu mzuri ambao tunao, wakati mzuri ambao unao hapo hapo ulipo, na namuomba Mungu awe miongoni mwetu kwa discussion fupi hii ambayo tunayo. Mahali popote ulipo, maarifa ya kimungu yanafika na makusudi ya Mungu yanafika, hayazuiliwi na muda wala mazingira ambayo unayo. Kuna vitu vichache napenda nikushirikishe kama mtumishi wa Mungu au mtu yeyote yule ambaye upo tayari kusikia habari njema. Kuna maneno machache ambayo yatakuwa na faida kwako, lakini pia na kwangu. Yanapatikana katika kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 14 mstari wa 23. Maandiko matakatifu yanasema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa na hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Mimi naomba kukushirikisha hii mstari wa 23c kwamba kila tendo ambalo linafanyika pasipo imani ni dhambi. Napenda nikushirikishe kama mwamini mwenzangu kwa sababu ya tabia ambazo tunakuwa nazo kama watumishi wa Mungu, tabia ya kutokuiweka imani katika matendo yetu ya kila siku. Changamoto ya kutokuwa na imani katika maisha ambayo tunayo ni changamoto inayokuja kuathiri nguvu za Mungu maishani mwetu. Ni changamoto ambayo inatufanya tuchelewe kuyaishi makusudi ya Mungu. Na Biblia ipo wazi kwamba kila tendo ambalo unalitenda, na tunajua kwamba tendo lolote kabla halijatendeka linaanza kichwani. Tendo lolote kabla halijaonekana katika ulimwengu wa mwili, maana yake linaanza wazo. Kwa maana nyingine, ukilifuatilia hili neno kwa undani, unagundua kwamba wazo ambalo liko ndani yako ukashindwa kuweka imani juu ya lile wazo pia ni dhambi. Lakini naomba niweke vitu viwili sahihi hapo kwamba tendo la dhambi ukilitenda kwa imani ni dhambi. Tendo la haki ukilitenda pasipo imani ni dhambi. Kwa hiyo usije ukatenda tendo la dhambi ukaweka imani ukasema kwamba uko sahihi. Hapana, kwa sababu lile tayari ni dhambi. Lakini pia wazo ambalo ni dhambi ukaliweka katika utendaji kwa imani ni dhambi. Na ndiyo maana kuna wachawi wanaenda kuloga, wana imani ya kuloga, lakini kwa kuwa kile kitendo wanachokifanya sio sahihi ni dhambi. Ndiyo maana mzinzi anaenda kuzini, ana imani kwamba atazini na atapata kila kitu ambacho anakitarajia kutoka pale kwa imani, lakini anakuwa na nini? Ana dhambi. Kwa hiyo tuelewane hapa. Ni tendo ambalo ni jema, ni tendo ambalo hali halisi ni nzuri, lakini kama hilo tendo likifanyika pasipo imani ni dhambi. Na kwa hapa kwa kweli kanisani tuko wengi, lakini changamoto tunayo. Na changamoto namba moja ni kuamini maneno ya Mungu. Changamoto namba moja ni kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inakuja kama wazo kichwani mwako. Unaweza ukawa unasoma Biblia, lakini baada ya kusoma Biblia ukapata wazo la kimungu. Baada ya pale ukashindwa kuweka imani juu ya lile wazo la kimungu. Mimi naomba tu nikwambie kwamba kuna nadharia ambayo tunayo ambayo kimsingi inaweka limitation. Yaani ni kama tuna set boundary ya utendaji wa Mungu. Kwa mfano, kuna watu wanaamini kabisa wasipoingia kwenye maombi Mungu hawezi kuzungumza nao. Kwa hiyo wana imani kwamba wakiingia kwenye maombi ya siku 2, siku 3, masaa 12, hapo tu ndo Mungu anazungumza nao. Lakini kwa maisha ya kawaida hawana ile imani kwamba Mungu anaweza akazungumza nao. Lakini ni kitu ambacho kiko wazi kwamba watumishi wengi wa Mungu, Mungu amewazungumza nao kwa maisha ya kawaida tu. Ibrahimu Mungu alikuwa anazungumza naye akiwa anatembea, akiwa amekaa nyumbani kwa baba yake, Mungu anazungumza naye.
Lakini Yeremia Mungu alizungumza naye kipindi gani? Kuna neno la Mungu linasema kwamba na sauti ya Mungu, neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, Yeremia, unaona nini? Na pale Biblia haisemi kwamba Yeremia aliingia kwenye maombi ya siku 40. Yeremia aliingia kwa maombi, hapana. Sauti ya Mungu. Tuangalie nani Musa. Kipindi Musa yuko jangwani, naona anasema akageuka atazame maono yale, kwa sababu kile kijiti kilikuwa kinawaka ila hakiteketei. Na sio kwamba Musa aliingia kwenye maono. Kwa hiyo tusitengeneze boundary za kiwanadamu kwa kutumia fahamu zetu kwamba Mungu akiamua kuzungumza na mtu anahitaji mazingira fulani fulani. Lakini pia hata ukiendelea pale Sauli alivyokuwa anaenda Dameski njiani. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba imani tuiweke zaidi kuanzia kwenye mawazo yetu. Mungu anatuwazia mema, na kama anatuwazia mema, ili mradi wazo limekuja ukalipima katika muktadha wa Biblia na likionekana ni jema, basi hilo wazo ni la Mungu, litendee kazi. Mungu anaweza akakufunulia wazo jipya kwenye biashara yako, lakini ukishindwa kuwa na imani. Lakini pia Mungu anaweza akakufunulia wazo jipya kwenye huduma yako. Of course unaweza ukaonekana sehemu ya kuanzia, sehemu ya kwenda haieleweki, lakini ndo Mungu amekuwekea wazo, bwana, inabidi uende sehemu fulani uifanye. Ni kuamini wazo na kuchukua hatua ya utendaji. Lakini tusiwe watendaji mawazo tu ya kwenda kuhubiri Injili, mawazo tu ya kuwaombea watu, mawazo tu ya kuwaponya watu, lakini pia tuwe na imani, mawazo ya kubadilisha maisha yetu, kwa sababu Mungu anatuwazia mema, anatuwazia mema hapa duniani na huko mbinguni. Manake hapa duniani tuwe na amani. Huwezi ukawa na amani kama kuna vitu unahitaji hujavipata. Kwa hiyo tuweke imani kwamba Mungu anaweza akaleta wazo ndani yako, labda wazo la kupata kitu. Wekea imani kile kitu, na kama kuna hatua za awali za kufanya, zifanye ili kile kitu kidhihirike kwako. Lakini pia ukiachana na huo mstari, kuna maneno mengine mazuri hapa nimeyapenda. Kwa hiyo nikikushirikisha nayo itakuwa ni nzuri. Inatoka Warumi hiyo hiyo sura ya 14 mstari wa 18. 18 maandiko yanasema, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu. Najaribu kusema kuhusiana na kibali. Ni kama dunia iko kinyume na principles za Biblia. Dunia inasema tutafute sana connection. You are studying, but if you don't have connection, then you are losing your time. So the people outside from our faith, they emphasize us to seek much the connection. And the connection that are meaning here is that to be well known by people. But the principle in the Bible nasema kwamba kumpendeza Mungu, kumpendeza Mungu kwanza. Ukimpendeza Mungu kwanza, alafu wewe unakuja kukubaliwa. Tukiangalia katika ukuaji wa Yesu Kristo, Yesu Kristo alikuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Pointi ya pale ni kwamba alianza na Mungu, alafu wanadamu wakafuata. Maana yake ukimpendeza Mungu, Mungu naye ana intervene uhusiano wako wewe na wanadamu. Anachofanya ni nini? Anakufanya kukubalika hata kwa watu ambao walikuwa hawakukukubali. Kwa hiyo ndio maana unajikuta mtu anakupenda hata kama hataki kukupenda, anakufurahia hata kama hataki kukufurahia. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umeweza kulijua hili kwamba kumpendeza Mungu ni swala namba moja. Alafu ukishampendeza Mungu mambo mengine yanafuata. Ninaomba nikushirikishe hili swala. Kama ni ufahamu wako kushituka mahali uliposhituka, kama ni ufahamu wako kupona mahali ulikopona, kati ya vitu vya thamani ambavyo ni vya kutafuta kwa moyo, kwa akili, kwa nguvu na kwa maarifa, ni kutafuta kumpendeza Mungu. Kwa sababu kama ukiweza kumpendeza Mungu, alafu Mungu akakutengenezea uhusiano mzuri na watu, akakutengenezea kukubalika na watu, Ninakuhakikishia vitu ambavyo watu wanatumia muda mwingi kuvitafuta, wewe ni rahisi sana kuvipata, kwa sababu Mungu amekukubali na wanadamu watakukubali. Wanadamu wakikukubali, wanakushirikisha vitu vyao, wanakupatia siri zao, wanakupatia kila kitu walichonacho, ni kwa sababu wamekukubali. Watu wawili wawezaje kwenda njia moja kama hawajapatana? Maana yake mkipatana mnaenda pamoja. Maana ya kuwa pamoja, mnakuwa na shirika ya pamoja. Maana ya kuwa na shirika, maana yake mnashare vitu vingi kwa pamoja, kunakuwa hakuna siri. Ukikubalika kwa watu, Mungu akikufanya ukubalike kwa watu, maana yake hakuna kitu ambacho kiko kwao ambacho hutakijua. Na kuelewa kitu ni powerful ya success. Ninatumaini neema ya Mungu iwe juu yako, na hapo tulipofika ninamshukuru Mungu kwa sababu umekuwa nami, umekuwa nasi. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akuongeze mahali popote uliko, kwa kila kategori unayoifanya. Mungu akufanyie njia, akufanyie mlango wa kutokea. Amina.